Unaambiwa vya urithi sio vya kulilia. Kutana na mzee huyo hapa. Ni mzee mwenye utajiri wa kutosha, lakini bahati mbaya ni kwamba umri ulishamtupa mkono, kifo kikimsubiri. Lakini mzee alikuwa mgumu balaa. Jumla ya watoto wake walikuwa wanne, wawili ni mapacha tena wakubwa, wa kike na wa kiume. Anayefuatia anaitwa Drew na mwisho akiitwa Kami. Hawa watoto hawajawahi kupendana hata kidogo. Twins hawampendi Drew kwa sababu wana mashaka mzee wao anaweza kumpa sehemu kubwa ya kampuni kutokana na mzee kumpenda sana Drew kuzidi hao mapacha, kwa sababu hao ndio wakubwa. Inawezekanaje baba atutoe sisi kwenye kampuni wakati tumeanza kuzipambania kabla Drew hajajielewa, yani akiwa mdogo? Basi mgogoro wao ulikuwa hivyo na kufanya Drew aache kujihusisha na kampuni za baba yake. Basi siku hiyo mzee Charles akawaita watoto wake wote, unaambiwa. Watoto wakajua ndo muda wa urithi huu. Twins wakajipa imani kuwa sisi ndio tutamilikishwa kampuni zote za mzee. Sasa kikao cha familia, Drew akaja na mke wake. Twins wakawa mind. Muda wa kuongea na mzee ukafika. Sasa mzee akaanza kuwapa maelezo ya urithi, lakini alikuwa ni maelezo ya ajabu ase. Mzee anasema, nimewaita watoto wangu kwa sababu naenda kufa. Basi watoto wote wakajifanyia, oh baba useme hivyo bwana. Lakini mzee alikuwa ameshajua watoto wake, akaendelea kusema, kuna mtu leo usiku anakuja kuniua. Sasa watoto wanashangaa kama kuna mtu anakuja kumuua mzee wakati mzee ni tajiri. Kwa nini usa mzee wangu umeondoa walinzi wako na umetuita sisi hapa? Mzee akasema, siamini watu zaidi ya watoto wangu wa damu. Mnatakiwa mnilinde nisife usiku wa leo. Endapo nikifa basi sehemu yote ya mali zangu zote bila kubaki hata chembe, mali zote zitaenda kwa maskini. Baba unasema nini? Unaleta michezo hiyo eh? Alikuwa Twins yule wa kiume, unaambiwa tayari alishammaini mzee wake. Yani unaambiwa mzee akifa mali upati, unatakiwa uhakikishe mzee asife. Noma sana. Achana na hiyo, chukua hii hapa. Mzee akamalizia kwa kusema, yule atakayefanikiwa kunilinda vema mpaka asubuhi kukuche ndiye atakayepata shia nyingi za mali. Oya we, watu wakaanza kutolea na macho, unaambiwa. Sasa tatizo ni kwamba muuaji ajulikani. Usiku wa saa 6 ukatia nanga, muda unaokisiwa kuwa hatimaye ukafika, muuaji ndipo ataingia. Sasa ikabidi wajitenge kima group, Twins wakaka kivyao, Drew na mkewe kivyake, ila Kami yeye akabaki kivyake pia. Sasa Kami wakati anachukua video za self akashtukia kuna mtu ajabu alikuwa akimtazama nyuma yake. Akahisi pengine itakuwa ni moja ya ndugu zake, lakini wakati akiendelea kujirekodi anakuja gundua yule mtu si mtu wa kawaida na anamchungulia kisha anapotea, jambo lililokuwa likimtilia shaka sana. Lakini Kami akaja kupotezea, ni kama akapuuzia fulani hivi, jambo ambalo lilikuwa ni makosa sana wanawane. Kami akazivulia nguo maji wakati alipokuwa akitaka kuoga kwenye ile swimming. Mara ghafla likatokea lidubwasha la ajabu na kisha kuanza kumnyonga Kami mpaka kuhakikisha limemuua. Sekunde 2 zilikuwa nyingi sana kwa Kami kuiaga dunia. Upande wa pili, Drew na mkeo wanafuata wakina Twins na kuambia hawamuoni Kami, hivyo wakaungana ili kumtafuta Kami yupo wapi. Ilikuwa huzuni baada ya kumkuta Kami tayari alishakwenda na maji, wakawa wamesalia wanne tu na mzee mmoja. Walipoenda kumpa taarifa mzee wao kuhusu kifo cha Kami, mzee akawaambia, ina maana mlikuwa mnajua mimi natania, huyo muuaji ananitaka mimi. Hapo ndipo watoto wa mzee Charles wakaanza kuchanganyikiwa, mambo yameshaanza kuwa meusi. Hana, mke wa Drew, mwanzo aliambiwa aondoke kabla milango haijafungwa, lakini aligoma, akadai anabaki na mumewe, na mzee akampongeza kuwa anajielewa kwa sababu yeye kuolewa kwenye familia hii ni sehemu ya familia sasa, hivyo ni uamuzi mzuri, na mzee akamwahidi kumpa pia sehemu ya mali endapo tu akiamka asubuhi salama. Lakini sasa Hana akachanganyikiwa, anatafuta upenyo wa kuchomoka kutoka kwenye nyumba, maana muuaji kumbe sio binadamu bwana, ni jini. Na milango imefungwa, hakuna mawasiliano, uende wapi umweleze nani, ya humu ndani yanabaki humu ndani. Basi ikabidi waumize kichwa, unaambiwa wajue namna gani ya kumlinda mzee. Sasa kumbuka, makundi haya yaliyobakia kwanza hayapendani, pili yana ushindani, na Twins mashaka yao ni kuzidiwa kete ya mali zote endapo zikienda kwa Drew badala ya wao. Hivyo wakaanza kuatilia mashaka, wakihisi Pengine kifo cha Kami ni Drew na mkewe ndio wamesababisha ili wapate mali nyingi. Wakasingizia muuaji jini. Hivyo twins wakaona hatuwaelewi. Wakafungia Drew na mkewe kwenye vault, mchumba mkubwa hivi fulani ambao huwezi kutoka ukiwa ndani mpaka wa nje akufungulie, na ni chuma kote ndani, hakuna oksijeni. Usiku wa giza ukatawala, lile jini likaanza kurandaranda ndani ya nyumba kutafuta nafsi za watu waliopo. Jini lililowakuta wale mapacha likaanza na pacha wa kike. Pacha wa kiume alipoona yupo peke yake na kukabiliana na lile jini aliwezi, ikabidi akafungue Drew na mkewe kabla hajapoteza maisha kwenye lile lichumba. Ni bora waje wafe wote kifo kimoja kinachofanana. Hiyo ndo ilikuwa akili ya pacha wa kiume. Sasa lile jitu likafanikiwa kuondoka na roho ya pacha wa kiume, akabakia Drew na mke wake. Wakaona tuachane na maswala ya mali tena, haina haja, haina lazima, tutafute njia ya kuchomoka kwenye hii nyumba. Lakini kwenye chumba cha mzee, mzee akawa anaomba msaada. Ubinadamu ukawaingia Drew na mkewe, acha kukimbia na kwenda kwenye chumba cha mzee. Ndipo mzee akawaambia kuwa hakuwa tayari kufa, bado anatamani kula maisha na mali zake, na pia hizi mali aliingia mkataba na shetani kuwa atazidi kutajirika siku hadi siku endapo akiuza roho za watoto wake kwa shetani. Sasa Drew na mkewe bado ni kama walikuwa hawajui mzee anamaanisha nini hivi, lakini baada ya mzee kuwa serious na kutoa mguu wa kuku ili kuwafyatua, ndipo wakaanza elewa nini mzee alikuwa anamaanisha. Yaani mzee amefanikiwa kuuza roho za watoto wake wote kasoro huyu Drew ndo alikuwa amebakia, na alikuwa na mpango wa kukimbia, na endapo angekimbia basi lile lishetani lingevunja mkataba kwa kumuua. Sasa mzee akaona ajiongeze, hawai kumuua mtoto wake ili aendeleze mkataba wake na shetani, na mali zake zote zitaendelea kuongezeka maradufu. Drew ikabidi amkinge mkewe asipigwe risasi, na mwisho Drew naye akapoteza maisha kwa kuuliwa na baba yake mzazi. Ndani ya nyumba akasalia mzee Charles na mkwe wake, na bado lile shetani likawa bado linadai damu, jambo lililompa maswali sana mzee Charles. Amemaliza watoto wote, ilibidi lile shetani liondoke. Sasa mbona aliondoki? Bwana, twende kwenye somo, funguka na mimi sasa. Ukiambiwa mtegemea cha nduguye hufa maskini, upigiage mstari hayo maneno. Ukiambiwa hakuna cha bure kwenye hii dunia, ndipo uelewe kuwa kitu chochote mtu yoyote anapokupatia ujue kina malipo yake. Tatu, ukiwa kama mtoto, urithi wako ni elimu na kujipambania ni jukumu lako, sio kazi ya mzazi wako. Trust me. Nne, kwa mzazi ni kuwa unavuna yale uliyopanda enzi ya ujana wako. Tano, kila jambo huwa na mwisho, hakuna jambo linalodumu milele. Na kumbuka, njia fupi ni mateso na karaha, na mali za shetani ni kilio. Usipende njia fupi za kutafuta utajiri, usije kuwatesa watoto wako kama mzee Charles. Pambana, tafuta utajiri kiusahihi, ambapo hautojutia bali utashangilia na kujiona wewe ni champion. Kweli ulipambana. Hii ni Funguka na Mimi TV. Ukisubscribe utazidi kujifunza zaidi kutokana na masimulizi yetu. Ukitupuuzia safi tu, hautoona tena video zetu.